Na toba ameweka mambo mawili kwa pamoja anayazungumza kwa wakati mmoja kuonyesha kwamba tohara mbali na vile vile toba mbali, au toba mbali na tohara mbali. Watu wasije wakafikiria kwamba siku hizi natubia. Unawezekana ukawa unatubia lakini ukawa hujajitoharisha. Ikawa umetubia lakini tohara bado. Umetubia hufanyi yale maasi kwa kuwa ndo umetubia, lakini huchukii maasi. Ikiwa hujachukia maasi, basi hapo tohara bado. Ili mtu aonekane toba yake inakwenda na tohara, ayachukie yale mabaya ambayo alikuwa akiyafanya, ili ingie tohara na yale ambayo mabaya mengine kinyume na yale aliyoyafanya yenye kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Yale ambayo yenye kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, basi hayo anatakiwa vile vile kwa grupu yote. Sio kama mtu alikuwa mzinifu basi abakie miezi zini, lakini anawafurahia wenye kufanya zinaa. Kama mtu alikuwa mlevi aseme mimi si mlevi, lakini watu wakilewa anawaambia wewe bwana unalewa, mimi sasa hivi nimeacha tu, ulikuwa hunishindi mimi kwa kulewa. Ulikuwa unishindi mimi kwa kulewa, lakini sasa hivi nimeacha, nimetubia. Kwa hiyo hapa haitokuwa ni toba, au hii haitokuwa toba mpaka mtu ayachukie yale ambayo yote Mwenyezi Mungu yanomkasirisha, halafu vile vile awachukie na wale ambao wenye kuyafanya. Na hapa ndo panapo mtihani, kumchukia kiumbe kwa anayoyafanya, kwa anayoyafanya tu, usimchukie yeye yule kiumbe. Pana ubaguzi hapa. Yaani achukiwe kiumbe kwa yale anayoyafanya, kwa maana matendo yake anayoyafanya ndiyo yalete machukizo, sio achukiwe yule kiumbe. Kwa mfano, inaweza ikatokezea jambo, umegombana na mtu, basi sifa ya mcha Mungu kagombana naye mwenziwe, basi yule mcha Mungu utamuona hisia yake juu ya yale maovu aliyofanyiwa, au kwa yule ambaye anagombana naye kwa kutokana na maovu anayoyafanya yenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Basi mcha Mungu huchukia kwa vitendo vya yule mtu aliyofanya. Na yule ambaye ameghafilika na Mwenyezi Mungu akichukia, huchukia vitendo alivyofanyiwa na humchukia mpaka yule kiumbe. Ikafika muda akapeleka kesi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakasirika kwa kutokana na matamshi mtu atakayoyatamka pale wakati wa vurugu lile ama lile jambo ambalo kafanyiwa yeye hakulipenda. Wanaweza watu wakagombana ugomvi wao binafsi, basi wakaishia mashtaka kumshtaki Mungu. Na hili ndo linatokezea sana, hususan hata majumbani, watu wanapokuwamo kwenye ndoa, wanapokorofishana, ikiwa talaka tena wakati huo inaning'inia, wakati wote inaweza ikatoka talaka, basi watu sasa hupeleka kesi mpaka kwa Mungu aliyeumba, anakosolewa Mungu. Halichukizi lile la pale tulinofanyika, au mtu hachukii kwa yale ambayo aliyofanya tu, anachukia mpaka umbile la kiumbe ambaye amemuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa mfano ndani ya nyumba watu wanaweza wakagombana vizuri, basi mtu utasikia litizame lile pua lake. Sasa pua imekuhusu nini? Mmegombana nyinyi, sasa unapeleka kesi kwa Mungu kwa maana pua kaliumba vibaya au vipi? Tizame jicho yake. Ndio maana Mungu akakufanya hivyo, ndio maana Mungu akakufanya hivyo. Hususan kina mama wanapogombana, ndo kabisa mtu anakunja nguo hivi, tizame vile alivyo, tizama vile macho yake yale, macho mabaya kama tochi. Kesi sasa inakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndiyo aliyemuumba yule kiumbe, ndiye ambaye alimuumba yule kiumbe, lakini na yeye kiumbe anasababisha kufanya kero mpaka na Mwenyezi Mungu aweze kupatikana, Mwenyezi Mungu aweze kuyapata mambo ambayo yatachukiza vile vile. Tizama vile uso wake, tizama, ndio maana Mungu kamuumba hivi yule, na Mungu kamuumba mfupi makusudi. Je, mlikuwa na miadi? Ulikuwa unaelewa wewe?
Kwa kuumbwa kwake mfupi. Mungu kamuumba mfupi makusudi. Na watu wafupi wana matata we. Wapo watu namna hiyo wanasema watu wafupi wana matata. Usije ukaomba ukapewa mume mfupi. Hey, hatari kweli kweli. Vijitu vifupi machachari. Namna hii. Haya ndio mambo ambayo yanatokezea na yanafanyika katika hali mbalimbali. Na wengine wakwambia si wafupi tu, hata mijitu mirefu na inakera. Jitu likiwa refu na mambo yake ya kero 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 kero. Sasa we una mipango na Mungu, je, unamkosoa Mungu juu ya maumbile yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba kwa waja wake? Unakosoa nini? Kwa hivyo lazima tuwe na tahadhari. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirina, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia na wenye kujitoharisha. Ina maana ndani ya tohara vile vile au ndani ya toba, mtu asiyakurubie yale maovu na awe anayachukia na wala asichangie maovu hayo, basi hiyo ndio itakuwa tohara njema. Na kwa bimaana hiyo, ina maana hapa sasa tunataka kuzungumzia suala zima ambalo tumekubaliana leo insha Allah tufikishiane ujumbe jinsi gani ndoa zinavunjika, hususan ndoa za wake wenza, ndoa za ambao watu ni wake wenza. Kina mama wanapopata uke wenza au mwanamme anapozidisha wake, kama alikuwa na wawili au mmoja akaongeza wa pili, watatu mpaka wanne, hapo ndiyo kifungio cha ndoa. Basi tena hakuna wake watano na sita, jambo ambalo hivi sasa halikubaliki, jambo ambalo hivi sasa limekuwa gumu, jambo ambalo limepandiwa mpaka na makafiri. Inafika muda mpaka mila nazo zimeingia, wamezoea hususani Wazanzibari wa Unguja na Pemba, tumezoea mke mmoja mmoja, na sisi tunajifanya kwamba hapa ndiyo sehemu ya dini. Tumejiwekea kwamba Zanzibar dini ndio asili yake na ndio mwenendo wake. Alhamdulillah, mashallah. Lakini kuna mambo bado yana utata, hususan ndoa ya wake wengi inaonekana kinyume.